Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Kama nilivyokuambia awali, tutarejea tena kwa ajili ya mahojiano. Na asubuhi ya leo nimebahatika kuwa naye Naibu Kamishna wa Polisi Mohamed Mpinga ambaye ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Mada kubwa asubuhi hii ikiwa ni masuala ya usalama barabarani, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kampeni ya kuondoa taa zenye mwanga mkali kwenye baadhi ya magari, kama ambavyo naona unaweza kushuhudia, umekuwa tukishuhudia na nyakati za usiku magari wamiliki wa magari wanakuwa wanajiongezea taa na hivyo inaweza kusababisha ajali. Lakini yuko kamanda hapa atatuambia kwa uzuri nini ambacho wamekiandaa. Pamoja nami nitakuwa na mwenzangu vile vile Juliet Robert. Juliet, karibu tuwe pamoja.
Naam. Asante sana.
Kamanda, karibu sana katika studio zetu za ITV.
Asante, asante sana, nashukuru sana.
Nafikiri tuende moja kwa moja kwenye hii kampeni ambayo mmeianza. Kwanza mmeona nini mpaka mmeamua kuiundia kampeni?
Kwanza niseme ni katika swala zima la utekelezaji wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyopitiwa mwaka 2002. Na ukiangalia sheria hii ya usalama barabarani ina takriban sehemu 8. Katika hiyo sehemu 8 kwa mfano ipo swala sehemu inazungumzia masuala ya utoaji leseni, usajili wa magari, hata kuundwa kwa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani iko kwenye sehemu ya 7. Sasa katika moja ya sehemu ambayo ni muhimu ambayo tunaisimamia ni swala ya matumizi ya magari au vyombo vya moto. Na ukiangalia kwenye sehemu ya matumizi ya magari ina maana hasa unapoangalia kifungu cha 39 sehemu ndogo ya kwanza A na B, yenyewe inazungumzia vyombo vile au mfumo wa magari iwe katika ubora unaotakiwa, kwa mfano labda chassis, breki, umeme, taa, tairi. Na tunapozungumzia taa sasa lazima ziwe katika ubora unaotakiwa kwa maana usiku na mchana. Sasa haya ndio tumeyaweka katika kusimamia swala zima la usalama barabarani hasa katika upande wa taa. Kwa sababu kwa siku za karibuni tumeona yametokea matukio ya watu kuongeza taa kwenye vyombo hivi vya moto kuanzia pikipiki, bajaji mpaka magari makubwa. Zamani tulikuwa na tatizo moja tu kwamba lipo tatizo la kuongeza spotlight hasa kwenye maroli na mabasi. Hili tumekuwa tukilisimamia. Lakini sasa tumeona inakwenda mbele zaidi sasa hata kwenye magari madogo mpaka pikipiki ni taa kubwa, taa wanaita hizi za LED light ambazo zenyewe sasa zinakuwa na mwanga mkubwa. Na kimsingi kwa kweli taa zinapokumulika unapoendesha gari lako barabarani, uwezekano mkubwa ni kwamba unaweza kwenda pembeni ya barabara, na kibaya zaidi unaweza kuifuata hata hiyo gari ukasababisha ajali mbaya.
Hata mtembea kwa miguu ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Na tumekuwa tukiona, hata mimi juzi nimekutana na gari moja, sikuelewa kwamba ameweka ile balbu ya nyumbani kubwa mbele, yani hauwezi kuona. Sasa pengine hili na haya mara nyingi yanatokea nyakati za usiku, pengine nini ambacho mmejipanga nacho?
Kwa kweli kwanza niseme tulishatoa angalizo hili toka mwaka jana wakati nikitoa tangazo la taarifa kwa umma kuhusu ujio wa mwaka mpya, Christmas na mwaka mpya, kwa sababu tulihisi ni hatari kubwa watu watapokuwa wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali, kukawa kuna watu ambao wameweka taa ingeweza kusababisha ajali mbaya. Na tukasema wazi kabisa kwamba tutaanza wakati wote kukamata magari ambayo yatakuwa yameweka hizi taa za mwanga mkali. Na kimsingi labda niwafahamishe tu wasikilizaji wetu au watazamaji wetu kwamba matumizi ya taa kwa mujibu wa sheria yameelekezwa namna gani taa utatumia. Kwa mfano taa zako unapopita kwenye mitaa ambapo kuna taa za unaita street light, unatakiwa usiwashe taa full, yani uwashe ziwe dim. Lakini vile vile unapokutana na dereva mwenzako kwenye barabara kubwa, ni usiku, unatakiwa uzime. Lakini imekuwa na mazoea ya watu, hata anapokutana na mwenzake bado anamwashia mataa makubwa. Lakini hata unapo overtake au unampita mtu mwingine, hutakiwi kumwashia mwanga mkali, kwa sababu yule ana kioo, kama kioo anakiangalia mara moja, inaweza ule mwanga ukaja kwenye macho yake akapoteza mwelekeo akaenda pembeni. Kwa hiyo sheria imeelekeza hivyo na inataka hivyo. Sasa kama tutaruhusu watu wakaweka taa za mwanga mkali pamoja na spotlight, ina maana sasa matumizi ya hiyo sheria hayatakuwa sawia, kwa sababu hutaweza kudimu taa yako unapokutana mwenzako, hutaweza kupunguza mwanga wa taa unapokuwa kwenye street light, yani kuna taa za kutosha. Hutaweza kupunguza taa zako unapokutana gari jingine, hutaweza kupunguza taa zako wakati unapita gari jingine. Kwa hiyo tumeona hii ni hatari, na kwa kweli Tumelianza hii zoezi au operation hii kwa nguvu sana.
Nashukuru sana Juliet Robert.
Na pengine tangu mmeanza operesheni hii ya kukamata watu ambao wanaongeza taa katika magari yao, pengine nini ambacho madereva wanasemaje? Kwa nini wanaongeza taa hizi?
Kwa nini wanaongeza?
Kwa kweli ukiangalia kimsingi kwa nini wanaongeza, kwa kweli hakuna sababu ya msingi. Wengine wanafikiri ni urembo tu, wanaweka urembo tu kwamba labda onekane taa kubwa, na labda nafikiri kwamba nataka kuongeza ule usiku uwe mchana, kitu ambacho hakiweza. Huko mchana Mwenyezi Mungu, lakini ule mchana wa kutengeneza utaleta matatizo kwa watumiaji wengine wa barabara, kwa mfano hata watembea kwa miguu. Kwa hiyo ni kinachokuja tu ni kama mtu anaona urembo tu kuweka, lakini vinginevyo kwa kweli ni hatari sana kwa matumizi ya watumiaji wengine wa barabara.
Juliet, labda kamanda atueleze hizi taa ni taa za magari, ni taa zimeletwa kwa ajili ya magari ama tunachukua zile taa za majumbani ndio tunakuja kuzifunga kwenye magari? Ni labda ni kipi ambacho mmekigundua?
Hizi taa ambazo wanaongeza, kumekuwa na mtindo, kuna taa nyingi ambazo zinatoka bara la Asia, kama China na kadhalika, ambazo utaona zinakuwa ndefu na zingine ziko pana sana, zinawekwa kwenye pikipiki, kwenye magari, zinakuwa na mwanga mkali. Lakini vile vile sio taa za majumbani, lakini vile vile kuna wengine ambao wanaweka tunaita spotlight ambazo wanaweka kwenye magari. Na cha ajabu utakuta lori au basi anaweka spotlight 10, unaweza kukuta kaweka 6 huku juu, huku chini kaweka 4 au 5 kwa 5, yani inakuwa na mwanga mkali sana. Lakini vile vile taa hizi kwa kweli naweza kusema ni kwamba watu wanaona sijui namna gani, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya usalama barabara inaelekeza kabisa ni aina gani ya taa zitatakiwa kuwepo kwenye gari likiwa barabarani. Taa mbili nyeupe, kwa maana labda unawasha parking kwa maana ya kutumia, lakini vile vile mtu ambaye yuko mbele yako aweze kuona kwamba kuna gari inakuja, pamoja na indicators na taa ya njano na kadhalika, lakini kwa nyuma kunakuwa kuna taa nyekundu ambazo zinaonyesha ni inapowaka iwake taa nyekundu, maana yake umekanyaga breki. Kwa hiyo hii ndio mfumo ambao uko kwa magari, na magari yote kwa kweli yanayotengenezwa viwandani, hakuna kiwanda ambacho kinatengeneza kinaweka taa 10 au kinaweka taa 10. Lakini vile vile ieleweke kwamba kiko kiwango cha mwanga unaotakiwa kwa vyombo vya magari, yani vyombo vya moto. Kwa sababu kuna kipimo ambacho kinatakiwa kwa kila taa kuweza kumulika. Na nafikiri utapokuja na ule mfumo wa ukaguzi wa lazima wa magari, kiko kipengele ambacho kinaeleza namna ya kupima taa. Kwanza hiyo taa inamulika upande gani, inakwenda engo gani, lakini hata ukali wake imeainishwa katika kiwango cha TBS.
Juliet.
Na pengine Jackie, kuna hili ambazo aligusia hapo kamanda, kuna swala hili la mtu kuremba gari lake. Kuna zile wengine wanaweka taa vyekundu vyekundu vidogo pembeni ya gari, wengine mbele ya bodi ya gari ile. Pengine hii nayo inaruhusiwa ama na yenyewe ni haitakiwi kabisa?
Vitaa vile vyekundu unaweza kukuta ameweka kwenye bodi, tumeangalia havina madhara kwa sababu kwanza vinasaidia hata gari lenyewe kuonekana. Na sisi kama jeshi la polisi katika hilo tumekuja na kanuni ambayo tumeelekeza magari kuanzia tani 3.5 na kuendelea waweke zile tunaita reflective tapes, yani viakisi mwanga ambavyo vitasaidia, na tumeelekeza namna gani ya kuweka. Kwa mfano kwa roli au nini, huku nyuma anatakiwa aweke nyekundu, hapa pembeni aweke ya njano, alafu mlangoni ya njano, kistripu cha njano, na mbele aweke nyeupe. Hii na tumesema aweke hizo tapes katika kiwango kinachotakiwa, kwa maana kwa TBS iweze kuonekana umbali wa kilomita 1, yani mita 1000. Na hii inatusaidia nini? Inatusaidia kwamba inapokuwa usiku kunaweza kuwa gari hiyo lori limeharibika, basi iweze kuonekana kwa mbali. Tunashuhudia ajali ambayo ilitokea Singida nafikiri karibuni hapa, no Mwanza, ambao kuna gari ndogo iligonga gari la Coca-Cola. Sasa ukiangalia ile gari la Coca-Cola kwa kweli lilikuwa halina hata zile tapes. Kwa hiyo inaonekana kwamba pamoja na kwamba dereva alikuwa mwendo kasi na gari ilikuwa pembeni, lakini inawezekana kwamba hakuliona. Sasa tunaamini kwamba kwa kuweka zile tapes itasaidia kwa mtu kuweza kuliona gari mapema. Lakini kwa hizo taa bado tunaona hazina madhara Kwa sababu inaongeza muonekano wa lile gari hata usiku. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe nafikiri unaweza kuliona kwa mbali gari yeah.
Limepaki. Ni kweli kabisa.
Lakini taa za mwanga mkali kwa kweli hizo hapana.
Umetueleza tayari kampeni ipo. Nataka kufahamu pengine lipi mnaanza na lipi? Kampeni itaendeshwa vipi?
Kwa kweli sio kampeni as such kama ambavyo labda tunaweza kusema, ni operation ambayo tunaifanya ya kutoa taa zenye mwanga mkali. Pamoja na kutoa elimu, lakini vile vile ni pamoja na kuwakamata wote ambao wameweka hizi taa na kuchukulia hatua za kisheria. Na kuna baadhi ya maeneo ambapo tumeshaelekeza zile taa kuzitoa au wanakata zile waya, kwa sababu wakati mwingine anaweza kutumia wakati wote. Lakini labda angalizo jingine, zipo taa hasa hasa spotlight ambazo zingine ziko toka kiwandani, na ukiangalia za kiwandani huwa haziwaki sana. Ni taa ambazo gari imetengenezwa ziko hivyo hivyo, hizi hatuna mashaka nazo, lakini tunazungumzia zile ambazo zinaongozwa. Lakini vile vile katika taa, ziko taa kwenye magari madogo hasa pickup, Land Rover ambazo zinatumika kwa ajili ya uwindaji. Hiyo inaeleweka na tumeelekeza. Kwa mfano, kwa zile taa ambazo zinatumika kwenye uwindaji, akiwa mjini na kawaida nchi nyingi ndio zinafanya hivyo, kunakuwa kuna cover, kuna kifuniko chake, wakati wote anakuwa amefunika zile taa kubwa akiwa hapa mjini au anatumia hapa mjini. Lakini sasa anapokwenda porini anawinda, ndio anatoa ile cover, basi atatumia kule. Kwa hiyo iko katika aina hii.
Na pengine hili zoezi, kwa mfano mtu amekwisha kufunga na akaamua pengine atenganishe waya ili zisitumike, mtaruhusu iwe hivyo ama lazima mtu azitoe kama aliongeza taa?
Lazima zitoe, ni lazima hiyo ya kuunganisha temporary, tunampa muda labda kule atakapofika aweze kutoa, lakini kama tukiona kwamba uwezekano wa kutoa yeye ni mdogo, basi tutamwamrisha atoe pale pale tunapomkamata, aziweke kwenye gari yake, aende nazo mpaka ofisini kwake, akakabidhi kwa tajiri wake, au aziweke nyumbani. Tunaangalia kwa kweli, lakini lengo kabisa kwa kweli ni kuhakikisha kwamba hizi taa tunazitoa za kuongeza kwenye vyombo hivi vya moto.
Juliet,
Asante sana. Na pengine kamanda, kuna wale ambao haongezi taa lakini anatoa zile taa ambazo zipo zimekuja na gari, labda zinatakiwa kutumika katika ile gari ile, anazitoa zile taa anaweka zingine ambazo unakuta zinakuwa tofauti na za gari husika. Taa zinakuwa zina mwanga ule mkali kabisa ambao pengine wakati mwingine inakuwa ni shida hata dereva wa upande mwingine wakati mwingine akikutana kuona.
kumuona ama kupishana na mtu.
Pengine hili nalo mnalikagua katika hii kampeni yenu ama hili ni sawa?
Hili ni changamoto, na kama nilivyosema hapo awali, tutapoanza ule ukaguzi wa lazima wa magari, kipo kipengele cha kukagua taa, engo gani imekwenda gani, imekwenda umbali gani, lakini pamoja na mwanga wake ambao unatakiwa kutoka, wanaita candelas, unapimwa kwa kipimo kinaitwa candelas. Kwa hiyo ni kiwango fulani kinatakiwa kwenye gari. Kwa hiyo niseme hili tutaliangalia baadaye, lakini hatuwezi kumkataza, lakini tunashauri, tunaomba watumiaji wa barabara, hasa magari, kutoweka taa ambazo zina mwanga mkali, kwa sababu utakwenda kumpofua macho kwa muda dereva mwenzako na ukasababishia ajali. Lakini vile vile umekuwa ni mtindo, ni kweli kama alivyosema, ziko balbu taa ambayo imetoka kiwandani, anabadilika anaweka balbu nyingine, labda balbu ina wati 60 unakuta anaweka mpaka 120 kwa ajili ya tu ya mwanga. Lakini kikubwa ambacho hata ukiangalia sheria ya usalama barabarani, kifungu cha 39C sehemu ya 4 inaelekeza namna gani ya matumizi ya taa. Kwa mfano kama nilivyosema awali kwamba unapokutana dereva mwenzako unatakiwa udim taa yako. Unapo overtake gari ile mwenzako lazima taa uweke uimulike chini. Lakini unapokuwa kwenye mitaa ambapo kuna taa zinawaka unatakiwa vile vile taa zako ziwe dim. Kwa hiyo hata kama gari yako umeweka taa zina mwanga mkali, ukitumia utaratibu huo kwa kweli hutakuwa unaumiza wenzako, kwa sababu hata kama ina mwanga mkali ina maana itamulika pale chini. Kibaya kinakuwa ni kumulika juu, unamulika upande ambapo au dereva, uelekeo wa dereva ambao yupo.
Kwa muonekano ama maelezo yako kamanda, ni kama hii ni inakwenda kama kwa mfumo wa elimu, na mnakwenda kutoa elimu kwa baadhi ya watu ambao hawaelewi.
Ya, ndio.
Pengine katika hili kutakuwa na adhabu zozote wakati zoezi likiendelea, ama watu watakuwa wanaelimisha watoe, na ama itakuwaje?
Kwanza niseme tutaenda yote kutoa elimu, lakini pamoja na kutoa adhabu, kwa sababu kwanza ni kinyume cha sheria ya usalama barabarani, hiyo sura ya 168 Lakini tumesema tumetoa taarifa hii toka mwaka jana kwamba watu waanze kutoa. Sasa kama mtu hatoi, ina maana ni ujeuri wake tu, kwa hiyo lazima tusimamie sheria. Swala la elimu ni kidogo sana, na mtu unaponunua gari alafu unaongezea taa, pikipiki unaongezea taa, bajaji unaongezea taa, haikutengenezwa kwa ajili hiyo. Wale waliotengeneza walikuwa na maana yao, gari hii au bajaji hii, pikipiki hii, taa za aina fulani zinatosha katika matumizi ikiwa barabarani na itakuwa salama kwa watumiaji wengine wa barabara. Sasa unapoongeza kwa kweli unaleta madhara kwa watumiaji wengine wa barabara.
Na viwango vyetu ni vile vile 30,000 ama?
Ni 30,000. Faini yetu kwa kweli ni 30,000, na kama labda ikitokea tukampeleka mahakamani, sasa nategemea mahakamani faini inaweza kuwa kiwango gani kulingana na hakimu.
Juliet Robert, wapo ambao hawaoni, mtu ana kwa sababu tu taa zake hazimuoneshi anaamua kuongeza ili angalau aone njiani. Juliet, karibu.
Na pengine pia katika hilo kamanda, mnashirikiana vipi sasa? Maana tunazungumzia pia taa na viwango hapa, mnashirikiana vipi sasa na shirika pengine la viwango kuhakikisha kwamba zile taa ambazo pengine zinaingia nchini, ama kama kuna watu sina uhakika kama wanatengeneza hizo taa hapa, kuhakikisha kwamba wanatengeneza taa ambazo zinatakiwa na ni za usalama zaidi katika magari yetu?
Labda ni kweli unachosema ni sahihi sana kwamba hata ukiangalia swala la usalama barabarani ni jukumu letu sisi sote, wadau wote mbalimbali. Mi naamini wenzetu wa viwango kwa maana TBS kwa kuwa wameliona hili, mimi tu niwatake, tutawasiliana nao, kwanza labda hata kukagua kwenye maduka hizi balbu zinazoletwa ziko ndani ya viwango vya TBS. Hizi taa zinazoletwa hapa nchini ziko katika viwango vyao. Hizi balbu zinazoingia katika maduka ziko katika viwango vya TBS. Lakini hata hizi taa kubwa LED hizi najua labda zimeletwa kwa matumizi mengine, lakini sio matumizi ya kwenye magari. Je, ziko katika viwango? Kwa hiyo inawezekana hizi taa zimewekwa labda kwa kwenye majumba kwa ajili ya security na kadhalika, lakini sasa wanaenda kuziweka kwenye magari. Sasa kuna haja sasa wenzetu wa viwango waingie kwenye maduka na kuanza kuangalia hizi taa wanazoweka na balbu, je, ziko katika viwango vya, kwa sababu TBS wanavyo viwango vya mwanga unaotakiwa katika vyombo vya moto. Kwa hiyo nafikiri wanaweza kulichukua nao wakalifanyia kazi.
Hii ni utekelezaji wa sheria yenu leo kama ulivyotuelezea, na manake ni watu wanavunja sheria, wengine pengine wanavunja kwa kutokujua ama wengine wanajua. Lakini vile vile tusisahau kwamba hawa watu wanazinunua nchini. Manake zipo mamlaka ambazo zimeruhusu kabisa vitu vinaingia nchini. Na nyinyi mnavyoanzia manake mnaenda kwa mlaji wa mwisho. Sijui mamlaka nyingine mna mkoje nazo katika kuhakikisha kwamba haziingii kwa sababu tayari sheria yetu hairuhusu.
Unajua tatizo, bidhaa zinapoingia nchini, anayeleta mimi naamini anakuwa na matumizi mengine, kwa maana analenga matumizi gani. Lakini sasa yule anayenunua ananunua kwa matumizi ambayo sio sahihi. Tunaweza kufika hata wakati sasa mtu kama tusiposimamia hili ataweza kuchukua hata spotlight za majengo akaweka kwenye gari yake, akawa anaendesha hivyo au sasa hiye. Lakini hiyo spotlight ina maana ni labda ni kwa ajili ya majengo, labda kwa ajili ya usalama, mtu anaweka kwenye jengo lake kumulika mahali. Sasa utakuta mtu sasa ataweza kuweka hata kwenye gari, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo niseme ni vitu vikiletwa ni kwa ajili ya matumizi fulani.
Utashughulika na hawa.
Sasa watu wanageuza matumizi, lakini wanapokwenda kwenye magari lazima waangalie sheria yetu inasemaje.
Juliet Robert.
Na nadhani hapo kamanda, kampeni yenu pia wakati mwingine iangalie zaidi kwenye kutoa elimu. Unajua kuna wengine hafahamu hili, yeye anaona ni kawaida, karemba gari lake, kaongeza mwanga kama kawaida. Kwa hiyo pia wakati mwingine inatakiwa elimu hiyo inatolewa mara kwa mara.
Elimu ingezingatiwa zaidi, tukapunguza adhabu labda kwa mfano kwa kipindi fulani.
Kama nilivyosema, tulisema tutafanya vyote viwili, lakini tunapotoa elimu lakini tukaendelea, watu wakaendelea kuweka hizi taa, lakini tukijua madhara yake tutaweza kwenda tutaweza kupoteza maisha ya mtu au kupata majeraha au majeruhi kwa Watanzania wengine.
Ila mnakimbizana na
Kwa kweli hatuwezi kusubiri muda huo. Ni bora tu tuanze kuchukua hatua mapema ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuokoa Watanzania ambao wanaweza kupata ajali au kufariki kutokana na kumulikwa. Kwa sababu wako watu wengi kwa kweli, ukijaribu, mimi nimepigiwa na watu wengi sana ambao wamekoswakoswa.
Naweza
Kumulikwa taa akawa haoni kwa muda akaenda pembeni. Nakumbuka hata mimi mwaka fulani niko kule Iringa naendesha gari usiku, natoka Mafinga kwenda Iringa mjini.
Nilipigwa taa kali sana, nilikuwa naendesha mwenyewe, nikaenda pembeni pembeni kabisa lakini pembeni huko nilipokwenda, baada ya muda kulikuwa kuna mtaro. Ina maana kama muda ungepita kidogo, ina maana ningetumbukia katika ule mtaro.
Katika huo mtaro.
Sasa ni hawa tunaokoa maisha ya Watanzania ambao kwa kweli wanaweza kuathirika na haya matukio ya kumulikwa na taa.
Yeah. Yeah, Juliet, kimsingi hii ni kweli kwa sababu unaweza gari linapofungwa mataa mengi, kwanza unaweza ukadhani ni lori.
Kumbe ni gari tu.
Kwa hiyo ukalipisha, mwisho wa siku ukadhani ni pikipiki ama ni bajaji. Kamanda, pia kuna wengine wanaongeza sauti kwenye magari yao. Gari likipita hapa unaweza kujua ni ndege imeshuka. Pengine hii nao ni katika sheria ikoje na hili ni sawa sawa nayo ikoje hii?
Hiyo kwa kweli sio sawa sawa, na hata katika hii sheria ya usalama barabarani sura ya 168 inazungumzia kiwango cha sauti, yani noise katika vyombo vya moto. Na hata utaona hata kiwango cha honi kwa kweli kinatakiwa kiwe katika kiwango fulani. Ndio maana utakuta kwa mfano kwenye hospitali utakuta kuna alama ambayo inasema usipige honi, inakataza kupiga honi kwa sababu wanajua.
Sababu wanajua kabisa.
Lakini vile vile hata kiwango cha honi kwa hali ya kawaida kipo. Sambamba na hilo utakuta mtindo sasa hivi ambao vile vile tumeupiga marufuku na tunachukua hatua kwa baadhi ya bodaboda hata bajaji wanaweka aina ya ving'ora, utafikiri anapiga utafikiri ambulance, utapiga ambulance utafikiri labda kuna msafara, kumbe ukiangalia kumbe ni bodaboda.
Ambulance. Ni kweli nimeisikia.
Alafu kuna mtindo vile vile wa magari hata pikipiki wanapasua zile exhaust, ikipita ni kelele, ni unaweza kuwa ndege au inapiga kama risasi au kama kuna mashambulizi mahali fulani.
Unaweza ukajua ndege imeshuka ardhini. Ni kweli kabisa.
Kwa kweli yote hayo ni makosa na tumekuwa tukiyashughulikia na kuyakamata. Kwa kweli nichukue nafasi hii kwa kweli kuwaonya ambao kwa mfano wale wanaopasua exhaust, bodaboda wanaweka ving'ora, wanaweka ambulance, bajaji, kwa kweli wanafanya makosa makubwa sana. Na hasa kibaya zaidi kwa mfano wale wanaopasua hizo exhaust wanakwenda usiku saa 6 saa 7 wanapita kwenye mitaa, wanaleta usumbufu sana kwa watu ambao wamesinzia. Kuna watoto wadogo, kuna kina mama wamepumzika kwa kweli, kuna wengine ni wagonjwa, unawashtua kwa kweli. Nichukue fursa hii kwa kweli kuwaomba sana kwa kweli waondoe na waache, kwa sababu ni kinyume cha sheria ya usalama barabarani.
Nashukuru sana. Juliet, ungekuwa umekutana na pikipiki iliyofungwa ving'ora vya ambulance, nafikiri ungeelewa kamanda.
Na sijui kwa nini unafanya hivyo. Pengine labda kuna wakati ikifika akibonyeza ili watu wampishe ama vipi. Lakini hili la watu wanaopasua exhaust limekuwa pia na yenyewe limekuwa ni sugu.
Wengi sana. Kuna aina fulani ya magari, yani wao ni nafikiri ni kama fashion.
Na sasa unasema yuko kwenye mashindano ama ni kitu gani? Pengine hili kamanda pia linatakiwa kwa kweli mlivalie njuga.
Na hilo kama ulivyosema ni kweli, na bahati mbaya sana wakipasua exhaust ya magari yanakuwa kama mashindano, wamekuwa wakifanya usiku sana. Mimi ni waombe wananchi, kwa sababu wananchi wanaona na tumekuwa tukitoa namba zetu, wasome zile namba za yale magari, sisi tutayafuatilia kwa sababu ni rahisi kufuatilia, tuna mitandao TRA, tutamjua mmiliki kwa kweli, tutamchukulia hatua kali sana. Na mara nyingi tumekuwa tukiwaambia watu watusomee, lakini bahati mbaya sana inapopita inapita kwa mwendo mkali sana, unaweza kusikia sauti imeshafika kule. Kwa hiyo hata wananchi wamekuwa wakiniambia tunashindwa kusoma namba, lakini najua mtaani wanazijua hizi gari, watupigie simu ili tuweze kuchukua hatua.
Maana ile sauti inaendana sawia na speed.
Na spidi yake ni kweli.
Yani kuna moja niliwahi kuiona bomba lile la kutolea moshi yeye amepandisha juu. Kama bomba za amelipandisha hadi kwenye board.
Aha.
Kwa hiyo mtu akiwa juu manake ule moshi unatokea juu. Hawa nao unawatizamaje?
Sijaliwahi kuliona, labda ni fashion tu na marembo, lakini vinginevyo kama alileti matatizo yote, alipigi kelele.
Hii ni fashion ama
Na utaona kwa mfano hata kuna baadhi ya magari makubwa malori, unaona exhaust yake iko juu, labda sasa nataka kufanya gari ndogo ionekane kama lori. Otherwise kwa kweli haina ubaya wote mradi kwa sababu kwenye tukija kwenye mfumo wa ukaguzi wa magari wa lazima, kuna kitu tunaita CO test, kwa maana kwamba tutaangalia ule moshi unaotoka una madhara gani.
madereva wabadilike.
Kama utakuwa uko chini ya kiwango, basi ataambiwa labda atengeneze injini yake. Kwa hiyo inategemea na ule moshi unaotoka. Je, unakwenda kuleta madhara kwa environment yetu au vipi, au katika kiwango gani?
Juliet, kabla sasa tujamwaga kamanda, nasije kuacha na dukuduku pengine.
Pengine nilikushauri tu madereva kwamba wakati mwingine kabla ya kuremba magari yetu tutafute jeshi la polisi ili liweze kutusaidia tusikiuke sheria.
Nashukuru sana kutokea asubuhi njema. Kamanda, pia labda kama hatujafunga kabisa, nikupe sekunde kadhaa za kuhitimisha.
Amenikumbusha kweli lingine la kuremba. Upo mtindo umejitokeza kwa mfano kwa bajaji au baadhi ya magari kwenye namba hizi. Namba hizi unakuta nao analemba T ngapi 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 au MC ngapi ngapi, anakuwa anaweka rangi. Hiyo ni makosa. Gari inatakiwa kubakia na number plate ile ile kama ilipo, na nyekundu sijui kijani. Lakini vinginevyo nimalizie kwa kuwataka watumiaji wote wa barabara na hasa wa magari kuondoa taa zote ambazo wanaziongeza kwenye spotlight, maroli, mabasi waziondoe, kwa sababu tutachukua hatua kali sana. Lakini vile vile bodaboda, bajaji, mambo ya kuweka ving'ora, ambulance na kadhalika, nao waondoe, kwa sababu kwa kweli tutachukua hatua kali sana dhidi yao.
Nakushukuru sana kwa kufika.
Asante sana, shukuru.
Julia Robert, nikushukuru sana vile vile.
Asante sana Jacqueline Sirem.
Haya, na mtazamaji wetu wa ITV alikuwa ni naibu kamishna wa polisi Mohamed Mpinga ambaye ni kamanda wa usalama barabarani. Mada kubwa asubuhi hii ni masuala haya ya kampeni ama imezuka mtindo huo wa watu kujiongezea tena kusababisha madhara. Umesikia kutoka kwake, lakini vile vile unataka uchukue hatua, uachane na hizo dhana zako za kuremba gari kupitiliza na unaweza kusababisha ajali za barabarani kuongezeka. Kufikia basi hatuna la ziada. Langu jina ni Jacqueline Slim. Kwa niaba ya wenzangu wote asanteni na asubuhi njema.